Yangu sana. Haiwezekani football imebaki dakika 20 bado timu yako unaiambia ikae chini ku defense. Maana yake mtu akikupush lazima utafanya makosa kwenye box. Wamekwenda kufanya makosa. Mtu ameshika penalty. Clear penalty. This is football.
Anachokifanya Jean Charles Ahoua Simba kukosea kuachana na Clatous Chota Chama, Mikoi Kisugu.
Very nice. Nyakati Chama alikuwa na nafasi yake, leo hatuna Chama, tuna Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji haimbwi, hajui kupiga tobo wala hajui kupiga chenga wala hajui kupiga kanzu. Anachojua mpira kuweka wapi? Kambani. Mwamba leo anacheza mechi ya 13. Ana goli 7, ana assist 4, amehusika katika magoli 11 katika NBC League. Ukiondoka kwenye NBC League ukwenda kwenye shirikisho barani Afrika, amecheza mechi 3, ana goli 1, ameassist 2. Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye mimi naamini kuna jambo kubwa analifanya kwenye Simba.
Anachokifanya hivi sasa huenda hawa viungo wengine wakamzoea kina Stephane Aziz Ki, huenda akawapiku mwaka huu kwa hiki ambacho anakifanya, mwendelezo ambao amekuwa nao sasa Mikoi Kisugu.
Hatuwezi kumzungumzia mchezaji kwa jina lake, tunamzungumzia mchezaji kwa namba yake. Kwenye football akimati namba nani jina kwenye football kinahitaji kinamata nini? Namba. Nendeni waandishi mkawaambie namba za Jean Charles Ahoua. Nimekwambia katika mechi 13 ana goli 7, ana assist 4, amehusika kwenye mechi 13 goli ngapi? Goli 11. Ukiachia kwenye ligi ya NBC, nenda kwenye shirikisho barani Afrika kwenye mechi 3 Mwamba ana goli 1, ameassist ngapi? 2. Maana yake ukichukua 13, 14, una ukichukua 3 na kwa ngapi?
17.
17. Maana yake ukichukua goli 11 na ukichukua goli 3 na kwa ngapi?
16.
Ndio maana mwalimu alimuingiza Budo akaenda kuwalazimisha zaidi waendelee kufanya makosa kwenye box. Taaluma mwalimu anataka kufanya kazi, wafanye mistake kwenye box. Mwalimu achie kwa sababu dakika 77. Mwalimu achie kwa sababu dakika 78. It's not fair. Football ni mchezo wa makosa, kwa makosa na
Pengine kama kundi mchezo wa leo mjapata sare, pengine umekuwa ni ngumu kiasi gani labda kwa kocha ukitazama na Young Africans?
Ubingwa ni marathon. Kwa kwanza mzunguko wa kwanza tunakwenda kumaliza sisi ligi. Hii mechi leo tumepata kiporo. Maana yake tumepata suluhu isije kutoa katika mstari wetu ambao wana Simba tu. Waandishi wa habari mnasema, na mimi nakuungeni mkono kwamba Simba inaendelea kutengenezwa, Simba inaendelea kujengwa. Sisi tunaenda kumpa support katika huu ujenzi, lakini katika kujenga kwake tuko juu mlima Kilimanjaro, tunakula baridi, maisha yanaendelea.
Viwango ama performance ya timu mpaka hivi sasa, tutazame Elie Mpanzu, mechi yake ya pili sasa anapata nafasi dakika 50 na ngapi anatolewa. Ukitazama mechi ya kwanza Kagera Sugar, performance yake kwa jumla Kisugu, pengine ni kitu ambacho ameenda kuongeza na umemchora kwa jicho gani?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini ninachoamini muda mrefu Mpanzu hakuwa anacheza mechi kwa sababu kwanza taratibu za usajili zilikuwa bado hazijakamilika. Lakini nilichojua mimi muda mwingi alipokuwa nje mechi fitness bado haijawa sawa, na ndio maana mwalimu anampa vipindi dakika 45 na mwingine mwingine, lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunaamini ana kitu kikubwa anakuja kutuongezea kwenye Simba yetu.
Fadlu Davids kwa namna mechi ambazo anacheza anapata magoli kipindi cha jioni sana. Pia ni mechi ya pili mimi naitazama hii, Fadlu Davids anapata ugumu. Pengine Kisugu, ligi ya mwaka huu inaonyesha ishara gani ukitazama na hii mechi ya leo?
Sisi tunaamini kwamba ligi ngumu, tunaamini kwamba ligi ina ushindani, lakini kitu ambacho tunamshukuru, tuna mwalimu ambaye anajua kucheza mechi ngumu. Leo naona umeona substitution zake alizofanya. Tumekuwa mashabiki mara nyingi tunapiga kelele za Mutale, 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 lakini mwalimu anaendelea kumpa nini nafasi. Lakini waandishi, mkumbuke Simba siku 4 zilizopita Simba ilikuwa inacheza Kagera. Tumesafiri kutoka Kagera tumekuja wapi? Dar es Salaam. Tumekuja kucheza na JKT wapi? Tanzania. Kesho ninapozungumza na wewe watu wanakula Christmas. Kesho kutwa timu inaelekea wapi? Singida. Maana yake mwalimu anajitahidi kurotate timu kutokana na hali halisi na ratiba ya ligi jinsi ilivyokuwa. Sisi kama klabu kubwa hatupaswi kulalamika, hatupaswi kupiga kelele, lazima tuendane na uhalisia wa ratiba ya ligi namna ambavyo imefanyaje ilivyokuja. Wanaolalamika wacha walalamike. Waswahili wanasema siku zote usimlaumu paka aliyetumwa, mlaumu aliyefanyaje, aliyemtuma.
Wanasema Simba mapenalti Kisugu.
This is football. Kwani penalti haipo? Kanuni za FIFA, kanuni za shirikisho barani Afrika, kanuni za mpira shirikisho Tanzania kwa maana TFF, taratibu za penalti ipo au haipo? Ipo au haipo penalti? Sasa nani anahoji? Achana na huyo kishata mtaa juu mpira.